بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال الشيخ العباد حفظه الله: وكيفية السلام أن يقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، لحديث عمران بن حصين رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: السلام عليكم، فرد عليه السلام، ثم جلس النبي صلى الله عليه وسلم قال: فقال 10، ثم جلس فقال النبي صلى الله عليه وسلم 10، ثم جاء آخر فقال: السلام عليكم ورحمة الله، فرد فجلس فقال 20، ثم جاء آخر فقال: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، فرد عليه السلام فجلس فقال 30. رواه أبو داود بإسناد حسن. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema assalamu alaikum. Mtume akamjibu salamu, kisha akakaa yule mtu. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam 10, Mtume akasema 10. Thumma jaa akhar, kisha akaja mtu mwingine. Faqal assalamu alaikum wa rahmatullah, faradda alayhi, Mtume akamjibu. Fajalasa faqala 20, Mtume akasema 20. Thumma jaa akhar faqal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, faradda alayhi salam, akamjibu salamu hiyo. Fajalasa faqala 30, 30. Hizi ni thawabu. Ile ya mwanzo alisema assalamu alaykum, Mtume akasema 10, yani thawabu 10. Akaja mwingine akaendelea assalamu alaikum wa rahmatullah, Mtume akasema 20. Akaja mwingine akamalizia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Mtume akasema 30. Wa fil Muwatta an Malik an Wahb ibn Kaysan an Muhammad ibn Amr ibn Ata annahu qala kuntu jalisan inda Abdillah ibn Abbas رضي الله عنهما فدخل عليه رجل من أهل اليمن. Nilikuwa nimekaa kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akaingia kwake mtu mmoja kutoka katika watu wa Yaman. Faqala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, thumma zada shay'an ma'a dhalika aidan, kisha akazidisha kitu kingine pamoja na hiyo. Qala Ibn Abbas wa huwa yawmaidhin qad dhahaba basaruhu. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na hapo wakati huo macho yake yameshapofuka. Akauliza, man hadha? Qalu hadha al-yamani alladhi yaghshak, huu ni yule Myamani aliyeingia hapa kwako. Fa'arrafuhu iyahu, wakamuelezea huyo al-Yamani aliyeingia pale. Qala faqala Ibn Abbas inna salama intaha ila albaraka, salamu inamalizikia kwenye baraka, yani wabarakatu ndio mwisho wa salamu bila kuongezea kitu kingine. Inna salama intaha ila albaraka, salamu imemalizikia kwenye baraka, yani assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, usiongeze kitu kingine hapo, wa maghfiratuhu au wajazauhu au nini. Unaelewa? Ndio kauli ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma inavyoelezea. Kauluhu wa idha tathaaba kadhama mastataa, akienda miayo mtu atajizuia kiasi anachoweza. Wa idha tathaaba kadhama mastataa, akienda miayo mtu atajizuia kiasi anachoweza. Fa in ghalabahu, ikimshinda, ghatta fama, atafunika mdomo wake.
Ikiwa imemshinda yeye kwenda miayo, ghatta famahu, atafunika mdomo wake. Wa idha atasa khammara wajhah wa ghadha sautah, akichemua atafunika uso wake na kuinamisha sauti yake. Wa idha atasa, akichemua, khammara wajhahu, atafunika uso wake, wa ghadha sautahu, na atainamisha sauti yake. Wa hamida Allah ta'ala jaharan, na atamhimidi Allah kwa nguvu, yani kwa kusema kwa nguvu, hatta yusmi'a jalisahu au haithu yusmi'u jalisahu, kiasi cha kumsikilizisha yule aliyekaa naye asikie kwamba huyu amesema alhamdulillah. Wayaqulu sami'uhu, atasema aliyemsikia huyu, yarhamukallah, atamwambia Allah akurahamu. Wayaruddu alayhi alatisu, huyu mwenye kuchemua atamrejeshia kwa biqaulihi, kwa kusema yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah akuongozeni na atengeneze hali zenu. Wala yushammatu au wala yushmatu man la yahmadu Allah, haambiwi yarhamukallah asiyemhimidi Allah. Kama mtu anachemua alafu hajasema alhamdulillah, haambiwi yarhamukallah. Akisema alhamdulillah ndipo anapoambiwa yarhamukallah. Wa in atasa thaniyan wa thalithan shammatahu, akichemua mara ya pili na mara ya tatu atamwambia yarhamukallah. Wa ba'daha, na baada ya mara ya tatu, yad'u lahu bil afiyah, atamuombea afia. قال الشيخ العباد حفظه الله: روى البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يحب العطاس ويكره التثاؤب. Allah anapenda mtu kuchemua. Inna Allaha yuhibbu al-utasa, Allah anapenda mtu achemue. Ile kuchemua Allah subhanahu wa ta'ala anapenda, sababu unapochemua unaondosha ziada, vitu vilivyo katika kifua unaviondosha na kuvitoa. Wayakrahu tathaub, na Allah anachukia tathaub, kwenda miayo. Allah anapenda kuchemua mtu na anachukia mtu kwenda miayo. Qala fa idha atasa ahadukum wa hamida Allah kana haqqan ala kulli muslimin sami'ahu an yaqula lahu yarhamuka Allah. Mmoja wenu akichemua na akamhimidi Allah akasema alhamdulillah, inakuwa ni haki kwa kila Muislamu aliyemsikia amwambie yarhamukallah. Hii ni ikiwa atachemua na kusema alhamdulillah. Wa amma tathau, ama kwenda miayo, fa inna ma huwa minash shaitan, hii inatokana na shaitan. Kwenda miayo kunatokana na shaitani. Fa idha tathaaba ahadukum falyaruddahu mastata, akienda miayo mmoja wenu na aizuie hiyo miayo kiasi anachoweza. Fa idha tathaaba ahadukum falyaruddahu mastata, azuie ili kwenda miayo kiasi anachoweza, sababu ile ni shetani ndio anayemfanya ende miayo, anamtia uvivu shetani. Hasa hasa mtu akisoma, akiwa anasoma Qur'ani au yuko ndani ya sala, anatakiwa zaidi azuie ile kwenda miayo, asifunue mdomo wake, sababu anapofunua tayari shetani ameshamtenda, amefanya afunue mdomo na yuko ndani ya sala au anasoma Qur'ani, ameshampotezea ile qiraa. Utasoma vipi Qur'ani na hukwenda miayo? Huwezi. Kwa hiyo ni shetani anayefanya vile, anaitia uvivu ule, na kwamba mtu ende miao ni shetani, asione kwamba mtu ni jambo zuri lile, sio jambo zuri kwenda miayo. Kwa hiyo mtu akijaribu akienda miayo ajaribu kuzuia ile, asifungue mdomo wake. Qala fa idha tathaaba ahadukum falyaruddahu mastata', na azuie hiyo kwenda miayo kiasi anachoweza. Fa inna ahadakum idha tathaaba dhahika minhu shaitan, kwani mmoja wenu akienda miayo shaitani humcheka. Fa inna ahadakum idha tathaaba dhahika minhu shaitan, Mmoja wenu akienda miayo shetani humcheka. Hadith sahih fi al-Bukhari. Kwa hiyo maelekezo na mafundisho ya Mtume sallam ni mtu ajizuie asiende miayo, hasa hasa mbele za watu, mtu kufunua domo lake mbele za watu, mbele za watu, eti umeshiba sana, umeshiba sana hivi, kumbe shetani anakucheka. Wa fi sahihi aidan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إذا عطس أحدكم فليقل الحمد لله، akichemua mmoja wenu na aseme alhamdulillah. Waliyaqul lahu akhuhu au sahibuhu yarhamuka Allah, na ndugu yake au sahibu yake amwambie yarhamuka Allah, Allah kurahamu. Fa idha qala lahu yarhamuka Allah, akimwambia yarhamuka Allah, faliyaqul, huyo aliyechemua aseme yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah akupeni hidaya na atengeneze hali zenu. Warawa Muslimun fi sahihihi an Abi Musa radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul idha atasa ahadukum fahamida Allaha fashammituhu, akichemua mmoja wenu na akamhimidi Allah akisema alhamdulillah, fashammituhu, mwambieni yarhamukallah. Fa illam yahmadillah fala tushammituhu, asipomhimidi Allah msimwambie yarhamukallah. Kwa hiyo sharti ya kuambiwa yarhamukallah ni huyo aliyechemua kusema alhamdulillah. Kama hajasema basi mnyamazieni tu, muangalie. Bali baadhi ya maulama wanasema wala msimkumbushe kwamba sema alhamdulillah, mwacheni tu. Ndio fa illam yahmadillah fala tushammituhu, asipomhimidi Allah msimwambie yarhamukallah. Wa fi jami' at-Tirmidhi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha atasa ghatta wajhahu biyadihi au bithawbihi wa ghalla biha sautahu. Mtume sallam alikuwa akichemua hufunika uso wake kwa mikono yake au kwa nguo yake, wa ghalla biha sautahu, na huinamisha sauti yake. Waqala Tirmidhi hasanun sahihun. Kwa hiyo hii ni sunna, mtu akichemua aseme alhamdulillah, na walo tena aseme kwa nguvu, aseme kwa nguvu ili wenzake wamsikie, wamwambie yarhamukallah. Asiseme kwa siri kwa moyoni. Akisema kwa siri moyoni ni kwamba mtu hatamsikia aliye karibu yake na hataambiwa yarhamukallah. Na ni dua hii, ni dua, ni sunna, ni thawabu. Watu waache uzungu. Kuna watu vijana wengine excuse me, excuse me gani? Excuse me ipi uliofundishwa na Uislamu? Ujinga tu wa kuigaiga. Wapi kwa wapi kuchemua na kusema excuse me, wapi kwa wapi? Kwa hiyo Mtume sallam alikuwa akichemua, ghatta wajhahu biyadihi, kufunika uso wake, au kwa mikono yake au kwa nguo yake, wa ghalla biha sautahu, na huinamisha sauti yake. Sio mtu achemue yuko nyumba ile huku twasikia huku, umesikia hiyo, yuko kule kuitwa nini sijui kule, achemua huko jisauti kweli kweli mpaka taa zazimika nyumbani. Sio hivyo, sio sunna. Kwa hiyo kufunika mikono, kwa sababu kutatoka cheche cheche za mate zitaingia ile karibu yako, hususan fi sala, hasa hasa katika sala. Mtu atakiwa afuate sunna, azuie, afunike uso wake. Ukifunika uso na mdomo, ni kwamba unafunika kama hiyo matemate yanaingia katika mikono yako, wabasi unajifuta. Lakini kujiachia sivyo. Hasa sasa hivi maambukizi haya, Allah tustiri. Halafu wajiachia namna na kufunua mdomo na kila kitu kitatoka, sababu ukichemua vinatoka vile vitu, uchafu uchafu unatoka katika kifua chako. Sasa unapojiachia bila kujizuia na kujifunika uso, ndio unaambukiza zaidi. Sasa hapo Wayushammatu al-atisu thalathan, wayushammatu al-atisu thalathan, anaambiwa yarhamukallah yule mwenye kuchemua mara tatu, anaambiwa yarhamukallah, lihadithi Abi Hurairah fi dhalika mawqufan wa marfu'an inda Abi Dauda biisnadin sahih. Akichemua zaidi ya mara tatu, sasa hapo anaombewa shifa, ni maradhi tena hayo. Ikiwa ni zaidi ya mara tatu anachemua, sasa hapo yad'u lahu bil afia, mtu aliye karibu yake anamwombea afya. Sasa hayo ni mafua hayo, si utas tena ile ya kutoa toa vitu. Qawluhu wa yajibu listidhanu ala man arada ad-dukhul alayhi min qaribin wa ajnabiyin, ni lazima kuomba ruhusa ya kuingia kwa mwenye kutaka kuingia, min qaribin wa ajnabiyin, sawa ni ndugu yake au ni mtu kando. Haya ni masala mengine ya kuomba kuingia nyumbani kwa mtu. Wayajibu listidhanu, ni lazima kuomba ruhusa, ala man arada ad-dukhul alayhi, kwa mwenye kutaka kuingia kwake, min qaribin, iwe ni ndugu, wa ajnabiyin, na mtu kando, lazima aombe idhni ya kuingia nyumbani. Fa in udhina lahu, akiruhusiwa kuingia vizuri, wa illa, asiporuhusiwa, rajaa, atarudi. Walistidhanu thalathan la yazidu alaiha, na kuomba ruhusa ni mara tatu, asizidishe zaidi ya mara tatu. Akiomba ruhusa na akihakikisha kwamba amesikiliwa, aombe ruhusa mara tatu. Kama asipojibiwa kwamba ingia, aende zake. La yazidu alaiha. Wasifatu listidhan, assalamu alaikum aadkhulu. Hii ndiyo sifa istidhani ya sunna. Assalamu alaikum aadkhulu, je niingie? Akisharuhusiwa ataingia, vinginevyo kama amenyamaziwa, ajue watu wana shughuli zao, hawataki aingie, aende zake. Ne. Lakini hii ni akihakikisha kwamba wamesikia hiyo istidhani, hiyo salamu yake mara tatu. Wayajlisu haithu yantahi bihi almajlis, na atakaa pale inapokoma ile majlisi ya watu. Wayajlisu haithu yantahi bihi almajlis, atakaa pale inapokoma ile majlisi ya watu. Watu wamekaa mahali, wewe unaingia kule kule walipofikia watu, ndio utakaa kule kule, sio urukeruke watu uje huku. Ndio wayajlisu haithu yantahi bihi almajlis. Wala yufarriqu baina ithnaini illa biidhnihima, wala sifarikishe baina ya watu wawili isipokuwa kwa ruhusa yao. Watu wawili kama wamekaa pamoja, asije akakaa baina yao isipokuwa kwa ruhusa yao. Qala Allahu azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Dalili ya hayo istidhan, enyi mlioamini msiingie nyumba yoyote isiyokuwa nyumba zenu, hatta tastanisu, mpaka mtake ruhusa, watusallimu ala ahliha, na muwape salamu watu wa nyumba hizo. Dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun, hilo ni bora kwenu ili mpate kukumbuka. Fa in lam tajidu fiha ahadan, msipopata yoyote katika nyumba hizo, fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum, msiingie mpaka mruhusiwe. Wa in qila lakum irji'u farji'u, mkiambiwa rejeeni rejeeni. Huwa azka lakum, hilo linakutakaseni zaidi. Wallahu bima ta'maluna alim, na Allah kwa mnayoyafanya ni mjuzi. Waqala sallallahu alaihi wasallam, alistidhanu thalath, kuomba ruhusa ya kuingia ni mara tatu. Fa in udhina laka, ukiruhusiwa vizuri ingia, wa illa, usiporuhusiwa farji, rudi uende zako. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wal-lafdhu lahu an Abi Musa radhiyallahu anhu. Kwa hiyo hii ni sunna kuomba ruhusa mara tatu, au kama ni hiyo kengele wapiga mara tatu. Ukihakikisha kwamba wamesikia na hujaruhusiwa, nenda zako.
Wasifatu listidhani an yaqul assalamu alaykum aadkhulu. Sifa ya kuomba ruhusa ni kusema hivi, assalamu alaykum aadkhulu, je niingie. Lima fi sunan Abi Dauda bisanadin sahihin an Rib'i ibn Khirash radiyallahu anhu qala حدثنا رجل من بني عامر أنه استأذن على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في بيت. Aliomba ruhusa kwa Mtume sallam na hali yuko katika nyumba yake Mtume. Faqala aliju, je niingie? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li khadimihi, Mtume sallam akamwambia mtumishi wake, ukhruj ila hadha fa'allimhu listidhan, toka uende kwa huyu mtu mfundishe istidhan, kuomba ruhusa ni vipi. Toka nenda kamfundishe huyo kuomba ruhusa. Faqala lahu, huyu mtumishi akamwambia huyu sahabi, qul assalamu alaikum aadkhulu, sema hivi assalamu alaikum aadkhulu. Fasami'ahu ar-rajulu, yule mtu akamsikia Mtume. Faqala assalamu alaikum aadkhulu, faadhina lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamruhusu. Kwa hiyo hii ndiyo istidhani ya Uislamu. Hii ndiyo istidhani ya Uislamu, adabu ya kuomba ruhusa kuingia katika nyumba kwa Uislamu ni hii, sio ile hodi ushafungua mlango ya Kiswahili, hodi ushafungua mlango, hata ile karibu pia hujaisikia, ushafungua mlango, ushaona watu mle ndani. Sasa ndio istidhani ya vipi? Kuomba ruhusa kwa vipi huko? Wayadullu liljulusi haithu yantahi bihi almajlis, dalili ya kukaa pale inapofikia ile majlisi ya watu. Hadithu Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu qala kunna idha ataina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam jalasa ahaduna haithu yantahi, tulikuwa tukienda kwa Mtume sallam hukaa mmoja wetu pale anapofikia. Ndiyo sunna. Haithu jalasa ahaduna haithu yantahi, hukaa mmoja wetu pale inapofikia ile majlisi ya watu, haruki ruki watu wakenda mbele. Hii ni katika majlis, katika siku ya Ijumaa ni zaidi, ni haramu zaidi, mtu anajivurugia thawabu za Ijumaa kwenda mbele na kurukaruka watu. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun gharib. Wala yufarraqu baina ithnaini illa biidhnihima, au wala yufarriqu baina ithnaini illa biidhnihima, mtu asifarikishe baina ya watu wawili waliokaa pamoja isipokuwa kwa idhni yao. Hii ni mahali popote, hii ni mahali popote, msikitini, kwenye basi, kwenye mahali popote watu wamekaa wawili, usikae baina yao isipokuwa kwa idhni yao. Lihadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala la yahillu lirajulin an yufarriqa baina ithnaini illa biidhnihima, si halali kwa mtu yoyote kufarikisha baina ya watu wawili isipokuwa kwa ruhusa yao. Rawahu Abu Dauda biisnadin hasan. Qawluhu wa yustahabbu ta'ziyatu almusabi bilmayit, ni sunna kumpa pole mwenye kupata msiba wa kufiliwa. Wa yustahabbu ta'ziyatu almusabi bilmayit, ni sunna kumpa pole mwenye kupata msiba wa maiti. Wayukrahu aljulusu lahu, na ni makruhu kukaa kwake. Wala ta'yina fima yaqulu almuazzi, hakuna ta'yin, yani kulazimishwa kauli fulani anayoyasema huyo, maneno anayosema huyo mwenye kutoa pole. Hakuna ta'yin fima yaqulu almuazzi, bali yahuthuhu ala sabri, bali atamuhimiza kusubiri. Wayaiduhu bil ajri, atamwahidi malipo ya Allah. Wayad'u lilmayiti, atamuombea maiti. Wayaqulu almusabu, na yule mwenye kupata msiba atasema alhamdulillahi rabbil alamin, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajurni fi musibati wa akhluf li au wakhluf li khairan minha.
E Mola wangu nilipe kwa msiba wangu huu na nipe badali yake bora kuliko msiba huu. Haya anasema mara tu anapopata msiba, anapopata habari za msiba, yule musab aseme alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajurni fi musibati wakhluf li khairan minha. Wa in salla amalan biqawlihi ta'ala wasta'inu bis-sabri was-salah fahasan, akisali kwa kutekeleza maneno ya Allah tabaraka wa taala, takeni msaada kwa kusubiri na kuswali, fahasan, ni vizuri. Faalahu Ibn Abbas, amelifanya hilo Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yani akipata msiba anasubiri na kuswali rakaa mbili, akifanya hivyo fahasan, ni vizuri, amelifanya hilo Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Qala Sheikh Al-Abbad yustahabbu ta'ziyatu al-musabi bil mayyit, ni sunna kumpa pole mwenye kupata msiba wa maiti, bima yukhaffifu musibatahu, kwa maneno yatakayokhafifisha msiba wake. Ta'zia ni yale maneno anayepewa yule mwenye msiba, maneno ambayo yatapunguza msiba wake. Waduau limayitihi, na kumwombea dua maiti wake. Wa min ahsani ma yuazza bihi ma jaa anhu, katika maneno mazuri anayopewa pole mwenye msiba ni yaliyokuja kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qal inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Haipo hii. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Ipo hii, ipo hii katika sahih, ipo faltasbir waltahtasib. الحديث رواه البخاري ومسلم في أثناء حديث عن أسامة بن زيد رضي الله عنه. Hii ndiyo iliyokuja kutokana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna lillahi ma akhadha, Allah ana alichokichukua, walahu ma a'ta, na ana yeye alichokitoa, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, na kila kitu kwake kina muda maalumu, amekiwekea muda maalumu. Faltasbir waltahtasib, subiri utarajie thawabu kwa Allah. Unamwambia huyo aliyepatwa na msiba huo, faltasbir waltahtasib. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim fi athna'i hadithin an Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu. Ikiwa sema maneno yoyote ya kumpa pole yanafaa, kama hii iliyozoewa, a'dhama Allahu ajraka wa ahsana azaaka wa ghafara limayitika, pia ni ta'zia. Ili haikuja na dalili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hii ipo ni sahih, rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Kwa hiyo hii ni aula, hii ni aula. Lakini kama mtu hajazihifadhi hizi, pia maneno yoyote ya kumpa pole yule mwenye kupata msiba inaitwa ta'zia. Wa ala al-musabi an yahmada Allah wa yastarji, na kwa yule mwenye kupata msiba anatakiwa amhimidi Allah na afanye istirja. Fayaqulu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, aseme hivyo. An yahmad Allah awalan, aseme alhamdulillah au alhamdulillahi rabbil alamin, kisha aseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kama qala ta'ala wabashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wapi habari za furaha wenye kusubiri ambao msiba ukiwapata wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qala walaysa litta'ziyati makanun makhsus, hiyo kutoa pole haina mahali maalumu. Walaysa litta'ziyati makanun makhsus, haina hiyo kutoa pole mahali maalumu. Bal tahsulu bil maqbara wa fil masjid wa fi tariq wa ghairi dhalik, bali hupatikana makaburini pale, msikitini, njiani, ukimuona huyo aliyepata msiba, sokoni, dukani, Mahali popote, sio kwamba mpaka pale uende nyumbani tena baada salati dhuhuri wanatoa pole nyumbani pale alipofiliwa, baada salati dhuhuri umekaa pale nje, bwana yuko hapo, yupo basi namsubiria baada salati dhuhur, moja kwa moja unafuata ubwabwa, hakuna cha pole hapo. Au saa 2:30 asubuhi, wajua hapa pana chai hapa. Sio lazima nyumbani, subiri msikitini, dukani, sokoni, barabarani, umpe pole, haina mahali maalum. Sasa hivi nasikia kuna watu wanapanga sira makaburini, Si msijaiona hii. Watu wanapanga foleni kwenda kumpa pole yule aliyefiliwa. Unaona hiyo ipo eh? Uzushi mwingine huo. Sio lazima pale makaburini, msubiri barabarani utampa pole, lakini kupanga foleni pale na vile vile kwenye ndoa Na pale makaburini hivyo hivyo watu wapongezana, si kupokeza huko. Wala yaqumu ahlul mayit bitahyiati makanin listiqbali nnas, hawatafanya wale watu wa maiti kutayarisha mahali kwa ajili ya kuwapokea watu, wa sun'i ta'ami lahum, na kuwatengenezea chakula. Fa inna dhalika min al-umuri al-muhdatha, hayo ni katika mambo yaliyozushwa. Wala yaqumu ahlul mayit bitahyiati makani listiqbali nnas wa sun'i ta'ami lahum, hawatafanya watu wa maiti kutayarisha mahali, kuandaa mahali kwa ajili ya kuwapokea watu na kuwatengenezea chakula. Hilo ni katika mambo yaliyozushwa. Bali sunna ni majirani wafanye chakula wawapelekee wale waliofiliwa. Hii ndiyo sunna. Majirani pale, rafiki zake watengeneze chakula wapeleke pale palipofiliwa, ili wale waliofiliwa wasishughulike na mambo tena ya kupika na nini kuwapikia watu. Lakini sasa nyinyi watu waenda pale sasa kutoka msikitini, watu waenda toa pole pale, wanawazidishia msiba wale, msiba juu ya msiba huo. Si ni gharama za chakula hizo. Nyingine watu wamefiliwa, huenda kuwapelekea msiba mwingine wa kuwatengenezea chakula hao waliokuja kutoa pole, sivyo? Hii suna hii inafanyika sasa hivi, baadhi ya watu wanafanya kwamba watu wamefiliwa, wa majirani wanawapelekea chakula, watu wanafanya sasa hivi, alhamdulillah. Lakini ni wachache, wachache wanaofanya hivyo. Qauluhu wasabru wajibun, kusubiri ni lazima. Mtu akipata msiba kusubiri ni lazima. Wala yukrahu albukau ala almayit, wala si makruhu kumlilia maiti, sio makruhu kulia, si makruhu. Watahrumu niyaha, na ni haramu niyaha, ile maombolezi, ile kuomboleza, ile ndio ni haramu. Kuomboleza ni ile mtu analia na huku anataja zile sifa za maiti, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa akitufanyia hivi, tutakula nini sasa hivi? Hiyo ndio niyaha, hiyo ni haramu. Sasa wanabiyu sallallahu alaihi wasallam bari'un min as-saliqa wal-haliqa wash-shaqa, Mtume sallam ni mwenye kuepukana na huyo saliqa na alhaliqa na shaqa. Qala Sheikh rahimahullah, fasaliqa allati tarfa'u sautaha 'inda almusiba, ni yule anayeinua sauti yake wakati wa msiba na kupiga makelele na vilio, huyu ndio anaitwa saliqa. Asaliqa, Mtume yuko mbali naye huyu. Walhaliqa allati tahliqu sha'raha, halika ni yule anayenyoa nywele zake baada ya kufiliwa, ananyoa kipara kwa ajili ya msiba. Huyu pia Mtume yuko mbali nayo, hakuna maswala ya kunyoa kipara kwa sababu ya msiba. Washaqa allati tashuku thawbaha, ashaqa ni yule anayechana chana nguo zake kwa sababu ya msiba. Wayahrumu idharu aljaza, na ni haramu kudhihirisha ile huzuni. Kudhihirisha huzuni ni haramu. Jambo la kufa ni jambo la kawaida, liwe jambo la kawaida, sababu ni faradhi, kila mtu atakufa. Sasa ile unavyodhihirisha jaza kama kwamba ni wewe tu uliopata msiba, wakati msiba ni kila mtu unampata. Sasa hilo kulalamika si huzuni, lakini ile kulalamika ndiyo jaza. Kulalamikia watu kwamba unaona bwana, nimefiliwa bwana, ndio hivyo bwana, nimefiliwa.
Kila unamwona ndio hivyo bwana, ndio hivyo bwana, nimefiliwa bwana. Watu wote wafiliwa, si ndio? Watu wote wafiliwa. Sasa hiyo kumlalamikia, wamlalamikia nani sasa? Na hili ni jambo la faradhi, kila mtu litamfikia. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kwa ile kudhihirisha ile jaza, kulalama na kushtakia watu, ile ndiyo haramu. Lakini huzuni zipo, huzuni inajuzu, kulia. Qala yajibu ala almusabi sabru ala almusiba, ni lazima kwa mwenye kupata msiba kusubiri kwa ule msiba, ni lazima. Wahtisabu alajri inda Allah azza wa jalla, na kutarajia thawabu kwa Allah azza wa jalla. Wa yahrumu alayhi aljaza'u, na ni haramu kwake jaza, kulalamika. Hiyo kulalamika ndiyo kinyume cha subra. Bal alayhi an yarda biqada'i llahi wa qadarihi, bal ni lazima aridhie hukmu ya Allah na kadari yake, kwamba kadari ya Allah imeshapita hapo. Wa amma albukau biduni niyaha fala ba'sa bihi, ama kulia bila kuomboleza sio vibaya, kulia bila kuomboleza sio vibaya. Waqad hasala dhalika min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lilitokea hilo kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, lamma mata ibnuhu Ibrahim, alipofariki mtoto wake Ibrahim alayhi salam, mtume alilia. Alifariki kwa mwaka mmoja na miezi kadhaa hivi, mwaka mmoja na miezi miwili au miezi minne akafariki mtoto wake Ibrahim. Waqala, mtume akasema innal aina tadma'u. Alivyoulizwa mbona mtume walia, akasema innal aina tadma, macho yanatoa machozi, walqalbu yahzan, na moyo unahuzunika. Wala naqulu illa ma yurdhi rabbana, hatusemi isipokuwa maneno yanayomridhisha Mola wetu. Haya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa inna bifiraqika ya Ibrahimu la mahzunun, na hakika sisi kwa kukufariki wewe e Ibrahim ni wenye kuhuzunika. Kwa hiyo huzuni ipo, kulia ya juzu, sio kulia kule kwa sauti, sio kulia huko, kulia kule kwa kutoa machozi, naam, ni huzuni ile. Kama anasema innal bukaa huwa shifau minal jawa baina aljawanihi. Mshairi mmoja anasema kulia ni dawa ya ile huzuni iliyo katika kifua. Mtu anaelia ni kwamba kuna huzuni imejaa katika kifua chake, ile huzuni anaitoa akilia. Kwa kulia kuna ruhusiwa. Rawahu al-Bukhari an Anas radhiyallahu anhu. Waniyahatu haram, kuomboleza huko sasa ndiyo haramu. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'khudhu ala an-nisa'i 'inda al-bay'a ala la yanhan ايش ala alla yanhanna. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'khudhu ala an-nisa'i 'inda al-bay'a alla yanhanna, alikuwa Mtume sallam akichukua bai'a kwa wanawake wasifanye niyaha, wasifanye kuomboleza, sababu wanawake ndio sana ndio wanawake sana wanaofanya hiyo kuomboleza. Kwa Mtume alichukua ahadi kwa wanawake kwamba hawatafanya niyaha, hawatafanya hiyo kuomboleza. Fa an Ummi Atiyya radhiyallahu anha qalat akhadha alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda al-bai'a alla nanuha, alichukua bai'a, alituchukulia bai'a Mtume wa Allah kwamba hatutafanya niyaha, hatutafanya kuomboleza. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Waqad bari'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min as-saliqa wal-haliqa wash-shaqa, Mtume wa Allah sallam ameepukana na huyo mwenye kuinua sauti wakati wa msiba na mwenye kunyoa nywele zake wakati wa msiba na